Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama mnavyojua kazi ya dini ni kubwa sana, lakini sehemu kubwa katika kazi ya dini ni kufundisha. Na hapa nilipo ni Madrasatu Tadhamun lilqiraa wa tahfidh iliyoko Magomeni jijini Dar es Salaam, chini ya uongozi wa Sheikh Maruf Sheikh Walid. Niko hapa Harith Othman ili kukuonyesha juhudi kubwa inayofanyika hapa kuwaelimisha vijana wa Kiislamu elimu hii ya dini na kuwaweka sawa katika jamii yao kwa ajili ya mustakbal wa dini ya Kiislamu.
Chuo hichi cha Tadhamun kazi yake kubwa huko mwanzo ilikuwa ni kwa ajili ya Qur'ani, kama unavyoona jina lake, Madrasatu At-Tadhamun lilqiraa wa Tahfidh. Ilikuwa ni Qur'ani tu kuisoma na kuihafidhisha. Lakini pale mwaka 1986 alipokuja Al-Imamu Rahil rahimahullah Sayyid Muhammad Al-Bedhi, yeye akaona bora kuongezwe hapa na mitaala mingine.
Hapa ni mtaa wa Wazani Magomeni jijini Dar es Salaam, na hapa ndipo ilipozaliwa Madrasatu Tadhamun, madrasa maarufu kabisa. Sheikh Walidi Al-Hadi Tanzania na dunia nzima ameanzia hapa. Naam, na aliyoko hapa ni mzazi mara mbili wa Sheikh Walid, mzazi kwa maana ya mama, lakini ndio mwalimu wa awali sio tu wa Sheikh Walidi, lakini wa Madrasatu Tadhamun ambayo ina mizizi na umaarufu mkubwa.
Bibi mwalimu huyu jina lake ni Bi Kijakazi binti Mwenye Gogo. Yeye ndiyo mama mzazi wa Walidi Alhadi Umar, na hapa tulipokuwa ndio nyumbani kwake. Sharafu ya bibi huyu, nyumba yake hii ndipo ilipozaliwa Madrasatu Tadhamun, lakini ndipo pia alipozaliwa Walidi Alhadi Umar, lakini ndipo alipozaliwa rahmatullah alayh Umar Alhadi Umar. Na hivi leo tukizungumza, waliosoma hapa ni wengi, wakubwa wakubwa kabisa, ambao wote wamepata fathi na hija ya mama huyu hapa. Tunaweza kusema ukitaka kujua Tadhamuni ni wapi, basi ni hapa.
Naam, mama mzazi wa mashekhe, lakini mama wa madrasa, mwanzilishi, mwalimu wa awali, kama ambavyo imethibitishwa na yeye mwenyewe, kwako ni mwanafunzi, lakini kwa umma ni shekhe mkubwa maarufu, mashuhuri, mahbub, Shekhe Walidi. Wewe umejifunzia wapi elimu ya dini?
Alhamdulillahi rabbil alamin, nashukuru kupata fursa hii ya kuzungumza. Mimi jambo la kwanza, mimi nimesomeshwa na babangu
Mzee nani?
mzee Mwenye Gogo. Babangu alikuwa ni mkali, nikabidi mamangu ambaye mkewe akasema, huyu bwana hutomweza, utamuumiza, maana unapotaka wewe sivyo. Akanipeleka kwa Maalim Mzinga
Wapi?
Kariakoo, Maalim mtaa Mafia, Sikukuu na Mafia, ndo nimesoma pale mpaka natoka pale nikarudi tena kwa babangu.
Sikukuu na
Amenisomesha babangu, alhamdulillah, nashukuru mpaka kiasi hichi nilichofika.
Yaani unataka kusema kwamba wewe umesoma kabisa bahari kabisa.
Kabisa
Na yaani kabisa. Huko kwa Shekhe Zinga ulikuwa unasoma labda nini yani kwa mfano.
kabisa Maalim vyote. Aha. Nikaja nikapata mume ambaye ni Alhadi Omar, yeye ni mwalimu, ndio mume wangu ambaye na yeye akazidi kunifundisha, nikazidi kusoma.
Sasa hii nyumba ni maarufu kwa tajwidi hizi, na wewe pia huko ulipita pita
Na huko katika, unajua ahkamu nimepita, lakini tajwidi unajua ni kifani, ni fani, au sivyo?
ahkamu hizo. Yeah. Sauti na nini. Namaanisha ile elimu yenyewe ile.
Ehe, elimu yenyewe ndio hiyo nimefika. Sasa tukarudi nyuma, yeye mwalimu ambaye ni mume wangu ndio katika kunisomesha pale nilipokuwa sipaelewi, Yeye ndio alikuwa anafundisha. Nikamwambia pia haiwezekani. Yeye alikuwa anasomesha kwengine. Nikamwambia mimi nataka nifungue na mimi madrasa yangu. Yeye alikuwa anafundisha Msasani, akawa anafundisha Badawi, lakini mimi nikamwambia mimi hapa nafungua madrasa yangu.
Wapi? Wewe yani unafungua ya kwako.
Nafungua yangu maalum. Nilipokuja kufungua yangu hii mwaka 1984, watoto nilioanza nao ni watoto watano pamoja na wanangu.
Unawakumbuka wengine?
Alhamdulillah, wengine wamefariki. Wakati watoto watano hao, Walidi Alhadi, Umari Alhadi, nilikuwa Simba Shomari, nilikuwa na Mtumwa Abdu yangu hapa.
Madrasa yako.
Nikaanza na watoto watano
Yaani unazungumzia madrasa gani?
yangu hii ya madrasa Tadhamun ya kwangu.
Yaani ni kwako wewe.
Wacha ile ambayo mamangu anasomesha wapi huko Msasani, anasomesha Badawi, lakini mimi nikasema ninafungua yangu ndio hii. Nashukuru alhamdulillah, mtu wa kwanza kunipa nguvu baada ya kumwambia ninafungua, Sheikh Kasim bin Juma. Kila siku namchelewa bana, maana yeye Kasim bin Juma akanambia fungua Wakariakoo.
Kasim bin Juma. Wa Kariakoo.
Akasema mimi tangu mdogo ananitambua na wazazi wangu na wote ananitambua.
Yaani anakutambua yule.
Akasema fungua. Yeye Alhadi akamshauri Alhadi, basi kwa nini mwanamke anafanya hivyo? Kwa nini hamfungui hapa? Yeye akawa anasema anashikilia huko kwa Msasani. Akasema mimi nafungua, wewe fungua. Fungua, mimi niko pamoja na wewe. Nashukuru alhamdulillah, akafanya hadhara, ikaitwa hapa kufungua madrasa. Kina masheikh wengine nishawasahau tena, unajua na umri nao unakwenda.
Qadir Junedi,
Naam.
Kina Junedi wakafungua.
wakina Sheikh Mahmud Abdallah, wakina Muhidin Hussein, wote walikuja.
Kufungua saa hizo siku niko ni moja tu hapa tu, nika ukumbini tu hapa hapa. Hiyo madrasa imefunguliwa kwa vishindo, lakini nilikuwa ukumbini tu hapa.
Hapa hapa ukumbini.
Ukumbini tu, sio kusema kwamba vyote alifanya, akasema fungua hapa.
Vishindo vyote lakini hivyo hivyo, yani kwa maana ukumbini baraka zitakuja hapo hapo.
Hivyo hivyo, madamu na nia hiyo itakuja hapa, na kweli ukafungua hapa. Alhamdulillah, baada ya 5, 10, 15, 20, mpaka alhamdulillah mpaka hapa hapa ukumbini.
Hapo hapo ukumbini.
Ukawa ukumbi mdogo kutoka mbele, mlango wa mbele mpaka nyuma. Sasa wenyewe wazazi wakanishauri, unaonaje? Tukasema huku nyuma tujenge. Nikamwambia mimi uwezo sina, nyinyi wenyewe ndio mna uwezo, mkiweza fanyeni. Na kweli alhamdulillah.
Ndio ukajenga upande huu.
Huu sana sasa hivi ni ndogo kwa kweli, kuja ilitokea ya kuungua, lakini kulikuwa pana kidogo. Maana sasa ndio bwana yule akaona naam, sasa hivi kweli huyu mwanamke nimempata mwanamke ambaye anaweza kumbe kazi hii. Ndio akawa anaingia tena makazi manani mpaka wakabidi watu akawa wanakaa hapa watu 45.
Yaani mimi sio kama nataka kuleta fitna, lakini naweza kusema yani ana elimu, lakini kwenye hilo la kwamba tufungue madrasa ulimfundisha wewe.
Mimi ndio nilomfundisha, nikamwambia ninafungua madrasa.
Na ukatangulia.
Yeye ana aibu. Nikatangulia kufungua. Yeye anatoka mzake.
Wewe ulijiamini nini?
Nimejiamini na elimu, nimesomeshwa, hiyo hiyo alifu nifundishe. Hiyo hiyo alifu najua, nifundishe.
Kwani hukuwa na wenzako ambao waliotangulia ambao hawafanyi haya mambo au kukatia tamaa?
Kwa nia yangu sikuweza kukata. Na bado abu naambia 84, mimi bado ni kijana.
Katika kuifanya hiyo kazi, nini unachokumbuka ambacho sasa pengine unajicheka hata we mwenyewe kama ni
Mimi sijicheki, najiona fahari. Unajua kama najiona fahari?
Yaani kituko kilitokea labda tatizo au dhiki au namna ulivyoanzisha.
Sina. Nakwambia naona fahari mpaka leo, najiona fahari. Mimi mtu
Kwani mpaka leo bado unafundisha?
yuko unaona hapa amenikuta hapa kwa vile ndio nilikuwa yule bwana aliyokuja na ile gari. Unaona? Hao wote yuko ndani dua ungenikuta anasoma mwenyewe. Yule kijana nani mwanangu alipokuja hapa ndo kanikuta nanyanyuka niingie huko.
Ala. Huu ndio hali ilivyo.
Na mpaka kesho inshallah, mpaka Mwenyezi Mungu anichukue.
Mpaka kesho. Wewe una umri wa miaka mingapi sasa?
Mimi sasa hivi na miaka 73.
Una miaka?
73.
Naam, una miaka 73.
Kwa sababu tunashughulikia jambo na jambo lenyewe ni Uislamu. Basi ni kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bada alislamu ghariban, Uislamu ulianza mgeni. Kwa hiyo na jambo hili lilianza kiugeni, kiuzito, dhiki kubwa, kwa sababu kama nilivyotaja mwanzo, yeye alianza kusomesha chumbani. Nilipata kumsikia siku moja anasema anasomesha chumbani kwake, wakati wa kusoma anatoa godoro nje na sufuria zake, Anasomesha mpaka usiku, anawaambia wanafunzi, jamani, sasa nataka kulala. Wanatoka wanamsaidia, anarudisha kitanda ndani na masufuria yake na mikeka na misala mpaka kesho. Amekwenda hivyo mpaka baadaye akatoka nje chini ya chumba chake, sababu nyumba alikuwa anakaa nyumba ikiwa na wapangaji wakati ule. Kwa hiyo eneo la sawa sawa ya dirisha lake ndipo alikuwa akisomeshea baada ya alasiri mpaka karibu na magharibi huko wakati wa isha. Lakini ilikwenda baadaye wakapungua wapangaji pale. Katika miaka hiyo ya 70, 70, 79 kwenye 80 ndio tukapatikana kichochoro, wakashusha bati. 95 ikaja fikra sasa ya hapa tulipokuwa. Kiwanja hichi kilikuwa kilitolewa wakfu tangu mwaka 1968. Wale ambao walikuwa wanajua siri ile wakampa mzee, mzee akawa anapafuatilia pamoja na ugumu na changamoto nyingi sana za ujenzi na ramani tulikuwa nazo, tulizipita ramani kama sita mpaka hii unaiona hii ni ya saba ya kujenga hapa. Kwa hiyo ikawa tabu tabu, lakini mwaka 2000 tukapata bahati, ikaja fikra kwamba kwa sababu watu wengi muyuli zao na interest zao ilikuwa sio madrasa, ni misikiti. Tukaona tupashikilie hapa kwa kuomba misaada ya kujenga msikiti, tukajenga msikiti huu mdogo ambao uko nyuma ya madrasa hivi sasa. Sasa tuweke hapa, lakini ili tukaenda kuwaomba watu misaada, wakitutajia misikiti tuwaambie msikiti tunao, sasa sisi tunataka jengo la madrasa. Kwa tangu mwaka 2000 kamili tunaujenga huo msikiti mdogo unaitwa Masjid Nura. Kwa hiyo kuanzia hapo ikawa tunatafuta michango ya hapa, lakini hali ilikuwa ngumu sana mpaka miaka ya karibuni Mungu akaleta uwepesi wake. Unajua kila kitu Mungu anataka kuangalia juhudi ya binadamu, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Lakini changamoto kubwa zaidi ni ile kwamba watu mpaka hivi sasa bado hawajajua umuhimu wa elimu hizi. Kilio kikubwa cha jamii ni maadili mema. Wapi utayapata maadili mema? Maadili mema ni yale aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, nimetumwa ili nje kukamilisha tabia tukufu, tabia njema. Sasa tabia njema unazipata wapi? Ni katika vituo kama hivi vilivyoasisiwa kwa ajili hasa ya kufundisha hiyo tabia njema. Slogani yetu hapa, fabima rahmatin minallahi linta lahum. Slogani yetu hapa wa innaka la ala khuluqin adhim. Slogani yetu hapa, ameulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man afdalun nas, akasema ahsanuhum khuluqan. Nani mtu bora? Ni yule mtu ambaye amewazidi wenziwe kwa tabia njema, mwenye tabia nzuri zaidi kuliko wengine.